Morning Show. Siku ya leo nitakuwa na wageni wangu kutoka shirika la Posta Tanzania. Tunazungumzia juu ya posta katika maendeleo ya taifa. Posta katika maendeleo ya taifa, hiyo ndio mada siku ya leo, lakini nitakuwa naye hapa mezani wanenaji wangu ni Johnson Kalile, yeye ni kaimu meneja barua kutoka shirika hili la Posta. Hali kadhalika nitakuwa naye na Fortunat Kapinga, yeye ni kaimu Posta Master mkuu. Tuko nao hapa pamoja tukuzungumza juu namna gani shirika la taifa linapeleka uchumi wetu mbele. Ni utakuwa sehemu ya kipindi hiki, wewe mpenzi mtazamaji unaofuatilia, kwa kupiga simu na kutuma ujumbe mfupi kuuliza maswali juu ya shirika lako. Kumbuka tunazungumza shirika la taifa, maanake wewe ndio mmiliki wa shirika hili, wewe ndio mteja, ndio unatumia. Lakini kukumbushe, mara mwisho lini ununua stamp? Mara ya mwisho lini? Ni kwa sababu gani? Nadhani shughuli za TRA kama vile. Lakini mara mwisho lini ulituma barua? Kwa nini hutumi tena barua? Kitu gani kimetokea hapo katikati? Mabadiliko hayo. Lakini nitakuuliza pia, nyumbani kwako ni nyumba namba ngapi? Postcode yako ni nini? Ukimwelekeza mgeni aje nyumbani hapo, unamwelekeza vipi? Ndugu yangu Johnson atueleza huyo masuala ya ramani inakuwa namna gani. Karibuni sana NTV.
Asante sana.
Karibuni sana, karibuni sana.
Asante, nashukuru sana.
Karibu sana.
Asante sana ndugu yetu. Asante sana.
Okay, nashukuru sana. Tuanze kipindi chetu, karibuni sana. Watazamaji wako tayari kusikiliza. Tukumbuke kwamba kuna watu kama milioni 3 mpaka 4 wanafuatia kipindi hiki darasa. Hii sio kipindi peke yake, pia ni darasa kufushana, kuelimishana. Lengo ni kukumbushana pale ambapo tunakosea, hadi kadhalika kwa kuwajuza watumiaji wa huduma zetu. Nianze na mkurugenzi Fortunat, kaimu Posta Master. Tueleze shirika la Posta limetoka wapi mpaka sasa tuko hapa lilipo. Karibu.
Asante sana. Nashukuru, labda kwa niaba ya shirika ni washukuru kwa kutukaribisha ili kuweza kupata fursa kuzungumza na wadau wetu wakubwa ambao ndio wamiliki wa shirika la Posta Tanzania. Shirika la Posta Tanzania limeanza rasmi mwaka 1994 baada ya kutengana na kampuni ya simu. Wakati ule tulikuwa na kitu kinaitwa shirika la Posta na Simu Tanzania, na alipofika mwaka 94 Januari tukawa tumetenganishwa na kwamba shirika sasa likaanza peke yake kama taasisi inayoshughulikia usafirishaji na masuala yote ya barua na vipeto.
Ndio.
Kwa hiyo shirika la Posta sasa hivi lina karibu miaka 21 ya uhai wake, likiwa linajaribu kukabiliana na changamoto katika kuhakikisha kwamba linachangia maendeleo ya taifa kutokana na sekta hii ya mawasiliano. Asante sana.
Okay, asante. Tunapozungumza kwamba shirika la taifa katika maendeleo ya taifa, mtu anaweza kusema sasa Posta halafu maendeleo ya taifa haukamu. Hii inakujaje? Haya maendeleo yanatokana vipi na Posta na maendeleo ya taifa? Tunataka tusikie mgodi, tunataka tusikie kiwanda, tunataka tusikie kitu. Maendeleo yanatokana vipi na shirika hili la Posta? Kakangu Johnson, karibu.
Asante sana. Nipende kuwashukuru studio hii kwa kutualika na kuja kuongea na wananchi. Maendeleo ya taifa, kwanza tuseme shirika la Posta linafanya nini kwa ajili ya maendeleo ya taifa?
Ndio.
Kwanza kabisa, ili mtu aweze kupata maendeleo anatakiwa kupewa habari.
Ndio.
Anatakiwa kutaarifiwa mambo mengi. Na kazi kubwa ya shirika la Posta ni kuondoa taarifa sehemu moja kuipeleka sehemu nyingine, aidha kwa maandishi au hata kwa taarifa tu. Sisi tunachukua barua kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Wananchi watasema labda pengine kwamba watu hawaandiki barua, lakini unatakiwa kujua kabisa kwamba unaweza ukapeleka simu kwa mtu ukampigia, lakini unamwambia niletee kitu fulani, anayepeleka huko nani? Shirika la Posta litakufikishia hadi nyumbani. Shirika la Posta litakufikishia mpaka mahali ambapo unahitaji sasa hivi ikufikishie. Kwa hiyo maendeleo yanaweza kupigwa kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine kwa kuhakikisha kwamba wewe unalitumia shirika la Posta vizuri, kwa maana kwamba liweze kukuhabarisha, liweze kukufikishia kitu chako mahali unapohitaji kifikishwe. Ndio hayo maendeleo ambayo tunaiongelea. Siku za nyuma ulikuwa lazima uishie tu sehemu moja ambayo inaitwa ndani ya jengo la Posta, maana yake ukafungue sanduku ndio upokee. Lakini sasa hivi tunakufikishia mpaka nyumbani. Lakini na huduma pia zimeongezeka. Huduma zetu sio tu za barua peke yake, lakini hata masuala ya huduma za fedha. Tunatumia kwamba zamani tulikuwa tunatumia inaitwa TMO, lakini sasa hivi tumehama kidogo, tuko na Posta Cash ambayo unaweka fedha sasa hivi ndani ya dakika 3 unaichukua upande wa pili. Kwa hiyo inawezekana kabisa, na hayo ndio maendeleo, kwamba unajua kabisa nyumbani labda kuna wagonjwa lakini wanahitaji fedha.
Na fedha hiyo ataipataje? Basi unaweka kwenye shirika la posta sasa hivi, ndani ya dakika 3 anachukua, na kama ni mgonjwa anaendelea. Hao ndio maendeleo ambayo tunategemea.
Hebu nisaidie nifafanue huduma hiyo. Mimi niko hapa, mimi kwetu ni Mwanza.
Sawa.
Sumve kule, nadhani wanatazama sasa hivi wanasema kijana tupo kazini na mimi nataka kumtumia bibi yangu pesa kule.
Sawa. Sawa.
Nafanyaje kwa uharaka unaozungumza kwa sababu ndio?
Unafika shirika la posta, unaweka pesa pale, utapewa namba ya mficho ambayo utampigia ndugu yako, atakwenda pale posta, atachukua ndani ya dakika 2-3. Ni haraka kabisa. Pale Sumve posta, atakwenda atachukua. Na posta tumetandaa sana, tuko nchi nzima. Kwa hiyo ni rahisi tu kumfikia mtu.
Okay, nimefurahi mpenzi mtazamaji, huu ni utangulizi katika masuala yangu ya kwanza mawili yamekwenda kwa wageni wangu hapa asubuhi ya leo.
Ndio.
Wamejaribu kufafanua posta nafanya vipi na magari yanaleta maendeleo. Naamini kabisa sasa unaguswa, kumbe maendeleo yanakwenda namna gani. Lakini naomba nisitoke hapo. Naomba unisaidie kaimu Posta Master, unisaidie tunapozungumzia posta kama shirika la taifa limefungua milango kwa washindani ambao ni mashirika, makampuni binafsi na mengine ya kimataifa ambayo yanafanya kazi kama za kwenu. Mnajipanga vipi kuhakikisha kwamba mnashindana na watu ambao mwafungulia milango, njoni tufanye kazi pamoja? Karibu.
Asante sana. Kwa kawaida katika hali yoyote ile ya ushindani kama hii ya biashara ya posta, kitu kinachotakiwa kufanya ni kumfahamu mteja. Wazungu anaita test.
Ladha.
Ana ladha gani ya ile huduma anayohitaji. Kwa hiyo cha msingi tunatakiwa kwenda kadiri ya ladha ya mteja. Sasa tunafanyeje? Kwanza ni kujaribu kusikiliza mawazo ya mteja. Kama katika forum kama hii, unamsikiza mteja, anaeleza maisha, changamoto zake, anaeleza vitu ambavyo amevipata kama changamoto katika huduma za shirika na nini, na sisi tunatakiwa sasa kubadilika kuhakikisha kwamba tunaweza kukabiliana na zile changamoto na kutoa huduma ile ambayo mteja anakuja.
Ndio.
Hao watu wanaotoka nje kuja kufanya biashara, wanachotueleza, message moja kubwa anayetupa ni kwamba kuna biashara. Ndio maana wanakuja. Hiyo ndio kwetu sisi tunachukua kama kitu ambacho ni cha msingi sana, kutambua kwamba kuna biashara. Hakuna kusema kwamba si biashara ya posta inakufa ama nini. Kama ingekuwa inakufa, basi hao makampuni makubwa yenye uzoefu wa kimataifa wa kwenye nchi kubwa kubwa yasingekuja hapa. Kwa hiyo the fact kwamba wanakuja hapa, wanatupa sisi ufahamu kwamba biashara ipo. Sasa tufanyeje tuweze kuipata hiyo biashara? Ni jitihada zile tu za kuwa karibu kabisa na mteja, kujua mteja anahitaji kitu gani. Mteja wa leo anabadilika sana kutokana na teknolojia. Kwa hiyo lazima na sisi twende kadiri ya test, na kitu cha msingi kama nilivyosema ni kumsikiliza. Kwa hiyo atatuambia kwamba sisi hatutaki kwa mfano kuja kuchukua barua zetu posta, tungependa nyinyi mtuletee nyumbani ama uniletee ofisini ama tukutane tu sehemu yoyote ile, nitakueleza niko wapi, uniletee. Labda yuko mahala anapata moja baridi moja moto, anasema bwana, niko hapa na hii barua yangu ni haraka sana, nahitaji uniletee hapa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo haya ni mahitaji ya mteja ambaye kimsingi tukiweza kuyakabili haya kisawasawa kwa uhakika, then una uhakika kwamba biashara utakuwa na sehemu kubwa ya biashara ambayo unaita, pamoja kwamba kuna ushindani wa kutosha. Sisi tuko hapa kwa muda mrefu, tuna uzoefu wa hii nchi, tunafahamu mitaa na sehemu nyingi za nchi hii. Kwa hiyo hatuna sababu ya kumwogopa yule anayekuja, kama sisi tunaweza tukajipanga kuweza kuhakikisha mteja anaendelea kutuamini na kutuletea biashara.
Kuna kitu cha kuongeza hapo picha?
Yaani labda niseme wateja wetu mahali popote duniani wanahitaji ubora.
Ndio.
Na katika ubora huo kwa shirika la posta tunajipanga kutoa huduma kwa uhakika. Kwa hiyo mteja mahali popote ahakikishe kwamba huduma tunayoitoa ni ya uhakika. Lakini pia mteja anategemea kwamba kifaa chake au mzigo wake aliokupa uwe katika hali ya usalama. Kwa hiyo sisi tuna usalama wa hali ya juu katika mizigo tunayosafirisha na tunayopelekea wananchi wetu au wateja wetu. Lakini pia uharaka. Nafikiri hilo sasa ndio jambo ambalo tunatakiwa kuliangalia kwa umakini. Sisi pamoja na wadau wote tunaangalia miundombinu yetu imekaaje. Sisi tunasafirisha kwa ndege, tunasafirisha kwa mabasi, tunasafirisha kwa magari yetu wenyewe. Maana yake tunaingia mikataba. Sasa tunapokuwa tukisafirisha kwa ndege,
Kwa ndege zipi hizo?
ndege hizi zilizoko hapa nchini, kuna Precision Air kwa hapa nchini, tunatumia Fastjet kwa hapa nchini, tuna Air Tanzania kwa hapa nchini, sawa? Tunapotumia kwenye mabasi sasa, maana yake tunatumia miundombinu ambayo ipo. Ndio maana tunasema hivi, kwenye uharaka sasa itategemea mzigo huu unahitaji uharaka wa namna gani. Ndio hapa.